Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea kile alichokiita wasiwasi mkubwa ya kwamba huenda hali ilivyo katika jimbo la Idlib nchini Syria ikawa janga la kibinadamu iwapo operesheni za kijeshi zitaongezwa katika eneo hilo. Serikali ya Bashar al-Assad kwa usaidizi kutoka Russia imesema ina mipango ya kushambulia na kuwaondoa wanamgambo wa Nusra Front. Kufuatia kuuawa kwa watu wawili katika kitongoji cha Soweto hiyo jana nchini Afrika Kusini, polisi wanasema wamewakamata watu wawili na kwamba mmoja atafunguliwa mashtaka ya mauaji na mwingine kukusudia kuua. Mashambulizi dhidi ya wageni yamekuwa yakishuhudiwa nchini humo katika miaka ya karibuni, huku wenyeji wakilalamikia hali ya ukosefu wa kazi na umaskini. Polisi wamethibitisha mauaji hayo ya watu wawili, lakini hawakuweka bayana uraia wao. Waziri wa fedha wa Ujerumani Olaf Scholz amesema kwamba ni vigumu kujua iwapo Umoja wa Ulaya utaafikia makubaliano na Uingereza kuhusu mikakati ya nchi hiyo kujiondoa kwa umoja huo. Akizungumza katika mkutano wa uwekezaji na mabenki mjini Frankfurt, Ujerumani, waziri huyo amesema kwamba Ulaya haina haja na sera ya kujifikiria kwanza, yani Europe First, ambayo amesema haijafanikiwa katika mabara na nchi nyingine. Na siku chache tu baada ya jimbo la kusini mwa India la Kerala kukumbwa na mafuriko yaliyoleta maafa na uharibifu mkubwa wa mali, zaidi ya watu 30,000 leo wamejitokeza ili kusaidia katika shughuli za kuokoa mabaki na kusafisha maeneo yaliyoathiriwa katika eneo la Kuttanad kwenye jimbo hilo. Watu wametoka maeneo mbalimbali ya nchi ili kusaidia katika zoezi hilo ambalo limelenga majengo yaliyofurika maji kati ya maeneo mengine.